Leo hapa hatoki mtu mpaka kieleweke.
Watu sawa,
Na waambie kule watu wako leo hapo mpaka nione ofisi imefanya nini, imefunguliwa, ndo natoka.
ndio,
Wewe wanajichelewesha bure tu.
sawa sawa,
Si mmesema wenyewe tarehe 10 ndo mnaanza?
ndio tunaanza sasa hivi, na ndio mipango yetu.
Kwa hiyo ndo leo tarehe 10 sasa ndo nataka nije kuona ofisi zikiwa zimefunguliwa. Kwa hiyo mmebandika humu sawa, lakini tunataka tuone kila mtu ameingia kwenye ofisi yake.
Sawa, ndio huduma zinaanza ofisi yake. Sawa
Yaani hapa mimi sitoki, wewe mtumie apeleke gari sasa hivi kule ikachukue mafuta, na mimi nawapigia watu wa Jipsa hapa wakupe mafuta.
sawa, ndio,
Kazi ya uhamishaji nitaisimamia leo mpaka itaisha.
sawa sawa,
Si ndio? Si ndio tulikubaliana?
ndio tulikubaliana.
Haya, nataka twende na gari mpaka kule. Leo ni siku ya kuhama, hakuna maneno maneno hapa. Halmashauri ya Musoma vijijini,
Mafuta yao wanachukua sasa.
kuna changamoto yote ya upatikanaji mafuta hapo sheli hapo kwako?
Mafuta ndio yanashuka sasa hivi.
Haya, mimi nimewaambia leo lazima wahame. Kwa hiyo gari yao ikija hapo ipate mafuta irudi hapa, tunakwenda tunahamisha vitu vyao kutoka huko halmashauri ya zamani, leo lazima wahamiwe halmashauri mpya. Kwa hiyo wakifika hapo wape mafuta waondoke, ili wasiwe na sababu.
Haya, sawa.
Haya, nisaidie hapo. Nilikuja hapa na nikatoa maelekezo kwamba ifikapo ndani ya siku 20 wawe wamehamia. Leo ndio siku ya 20. Kwa hiyo nimekuja kuona je, wamehamia. Kwa hiyo kulikuwa na delayments za hapa na pale, lakini nafikiri kazi mmeiona. Kwa hiyo kule ofisi tumeshafunga, na leo hapa vijana wangu wa JKT wanamaliza kutoa vifaa vyote vinakuja hapa. Kwa hiyo kuanzia kesho leo kazi ya upangaji wa vifaa mpaka usiku wa manane. Kuanzia kesho huduma za halmashauri ya Musoma vijijini zitaanza kutolewa hapa. Sasa kwanza ni katika kutekeleza, sisi viongozi sio tunayoyaongea yanatakiwa yaishie pale, lazima yafuatiliwe. Lakini tatu, ninajua kwamba changamoto baadhi ya watumishi hawataki kuja huku kwa sababu pengine wameshazoea kule, lakini hata wanasiasa wengine wanataka kukwamisha wasihamie huku. Sasa katika ndani ya serikali kuna kitu kinachoitwa administration directives, yani ni maelekezo ya serikali, hayajadiliwi ya kutekeleza, kwa sababu serikali imecommit fedha nyingi hapa, unaweza kuziona. Sasa kila siku ni maneno viswahili viswahili. Kwa hiyo leo nimesema kwa kuwa tulikubaliana ndani ya siku 20 hizo walitakiwa wao wameshajipanga. Kwa hiyo leo nimekuja kuwasimamia kuhakikisha swala la kuhamia hapa sio tena maneno, bali utekelezaji uwe umefanyika. Kwa hiyo mimi hapa sitoki mpaka kieleweke. Wakishakamilisha kupanga, nimejiridhisha, ndio nitatoka. Lakini hii inapelekea halmashauri ya Tarime na wenyewe walielewa mapema kabisa wakahamia. Wao sikutumia nguvu yote. Lakini hapa niliona kuna ucheleweshaji. Niliona pia wako slow. Nikasema nisipokuja hapa adhima yangu na ya serikali haitafikia. Lakini ninatuma salamu kwa halmashauri ya Bunda. Wasipojituma wenyewe kwa hiari yao, tutapeleka nguvu na watahama kutoka pale walipo kwenda kwenye jengo jipya la serikali. TAMISEMI imeleta fedha nyingi kwa majengo ya halmashauri, miaka inakwenda hawahamii. Sasa kituo kinachofuata ni Bunda DC.